Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ahbaba Rasulullah, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kipindi kilichopita tulielezana fadhila ambazo zinapatikana kwa mtu anayesoma la uqsimu biyaumil qiyama, atapata nini? Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kipindi hichi cha sasa hivi tunaingia katika Suratul Mudaththir. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir ila akhir sura. Kwanza tupate kujua kama sura hii ni katika sura ya pili kuteremka baada ya Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa khalaqal insana min alaq. Baada ya sura hii kuteremka, sura ya pili ndipo kateremka ya ayyuhal mudaththir. Hizi ndio sura ambazo za mwanzo mwanzo kuteremka. Sasa nini utapata wewe mwenye kusoma hii sura ya ayyuhal mudaththir? Utapata nini? Tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa suratul mudaththir a'ta min al-ajri bi'adadi al-mu'minina bi Makkah. Allahu akbar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mambo makubwa kama haya, tutakapokuwa tunayatekeleza basi wallahi wa billahi wa tallahi utakuja kuona maajabu yake na faida zake kesho siku ya Kiyama. Mtume anasemaje? Anasema man qaraa suratul mudaththir, mtu yoyote aliyekuwa Muislamu wa kiume au wa kike akisoma ya ayyuhal mudaththir mpaka mwisho sura hii ukisoma, basi uta, mtu huyo atapewa minal ajri, atapewa malipo kwa Allah biadadil mu'minina bi Makkah, kwa idadi ya Waislamu wote waliokuwepo katika mji wa Makka. Ya ayyuhal mudaththir, ukisoma hii mara moja tu, basi wale Waislamu wa Maka wote pale idadi ya thawabu zao unapewa wewe mwenye kuisoma sura hii. Ajiulize, Maka kuna watu wangapi? Saudi Arabia kuna watu wangapi? Tangu mtume yupo mpaka leo ni watu wangapi waliofariki? Ni watu wangapi wapo na ni wangapi wanaozaliwa? Sasa ukisoma ya ayyuhal mudaththir mara moja tu kwa ajili ya Allah, basi thawabu zote za wale watu wa Maka pale unapewa wewe ukisoma hii ya ayyuhal mudaththir mara moja tu. Sikwambii kusoma mara mbili, sikwambii kusoma mara tatu, sikwambii kusoma mara nne. Haya ni mambo makubwa ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na tunatakiwa sisi Waislamu kuyafuata na kuyatekeleza na kuwafundisha wenzetu. Suratul Mudaththir ni malipo yake makubwa sana. Haya ndio malipo yake. Inshallah usisahau kufuatilia darasa hizi, usisahau kucomment pamoja na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Tukutane katika pati inayokuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ila liqa.